Asante mfuatiliaji wa Kabwema TV kwa kuendelea kuwa karibu na akaunti yetu. Kikubwa tu ni kusubscribe channel yetu na kuweka notification on na kushare na kulike comment zetu. Hii ni Kabwema TV Sport Info, na taarifa ambayo Kabwema TV Sport Info tunaenda kukupa kwa muda huu, tunaenda kuangazia kwenye klabu ya Simba, mambo gani ambayo yanaendelea. Ikumbukwe kwenye klabu ya Simba hivi sasa kuna mchakato ambao unaendelea wa kutafuta kocha wa viungo pamoja na kocha mkuu. Klabu ya Simba mara baada ya kupoteza kwa goli 5-1 kutoka kwa wapinzani yao klabu ya Yanga, waliweza kumtimua kocha wao Robertinho pamoja na kocha wa viungo wa klabu hiyo ambaye waliweza kuondoka, na hivi sasa klabu hiyo ipo chini ya Matola na pamoja na kocha wa makipa Kadena, ndio viongozi au makocha wanaiongoza klabu ya Simba kwa hivi sasa. Na kuelekea Champions League, klabu ya Simba wanahaa kupata kocha kabla ya mchezo wa tarehe 25 ambayo watacheza hatua ya makundi dhidi ya klabu ya ASEC Mimosas kutoka nchini Ivory Coast. Timu ya ASEC Mimosas kutoka Ivory Coast kuweza kukutana na klabu ya Simba kwenye hatua ya makundi. Lakini kitu ambacho kinaleta maswali mengi ni mpaka sasa klabu ya Simba hajaweza kutangaza kocha yoyote ule ambaye ataweza kunoa klabu hiyo, na majina mengi sana yametajwa, lakini kumekuwepo na tetesi za majina makubwa kutajwa wa makocha, lakini mpaka sasa hakuna jina ambalo limethibitishwa rasmi. Kocha wa kwanza ambaye aliweza kutajwa ni kocha kutoka USM Alger, Abdul Hak, kocha ambaye ameweza kuchukua taji la Super Cup mara mbili mfululizo. Tunaweza tukasema hadi sasa ndiye kocha ambaye anaitetea taji hili, na mara ya kwanza alichukua akiwa na klabu ya Berkane msimu uliopita, na msimu huu ameweza kuchukua akiwa na klabu ya USM Alger. Ina maana yeye ndio bingwa mtetezi. Pia kocha huyu aliweza kuwafunga watani wa jadi wa klabu ya Simba ambao ni Yanga baada ya kushinda kwa goli la ugenini kwa goli 1-0 kwenye fainali ya kombe la shirikisho. Na ikumbuke mechi ya kwanza waliweza kushinda kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa, na kule Algeria Yanga wakashinda kwa goli 1. Sasa kocha mwingine ambaye alikuwa anatajwa sana ni kocha Florent Ibenge. Ikumbuke Florent Ibenge ni miongoni mwa makocha wakubwa sana barani Afrika na makocha wenye CV kubwa. Huwezi kukosa kutaja makocha watano barani Afrika likakosekana jina la kocha Florent Ibenge. Ibenge aliwahi kuifundisha timu ya taifa ya Kongo pamoja na kuifundisha timu ya AS Vita. Lakini kwa hivi sasa Ibenge yupo kwenye timu ya Al Ahly, na pia ikumbukwe Ibenge alishawahi kuifundisha timu ya Berkane na kuweza kuchukua kombe la shirikisho. Lakini Ibenge mwenyewe ameweza kufunguka maneno mazito na kusema kwamba kwa sasa hivi yeye hawezi kuzungumzia klabu ya Simba na ni bado ana mkataba wa mwaka mmoja na klabu ya Al Hilal. Na hata kama ingekuwa Simba kweli wanamhitaji, asingeweza kuzungumzia swala hilo kwa sababu ni siri kati yake na klabu ya Simba na Al Hilal. Kwa hiyo Ibenge inamaanisha kwamba dili hili ni limekufa au ni kitu gani ambacho kinaendelea kimya kimya. Lakini hata baadhi ya wachambuzi wameweza kuzungumza kwamba kuweza kumpata Ibenge ni swala gumu sana kwa sababu ni swala gumu sana kwa sababu hata Al Hilal kumpata kwake kipindi yupo Berkane waliweza kutumia nguvu nyingi ya kipesa kuweza kufanikisha usajili wa ni kocha ghali sana barani Afrika. Kwa hiyo kwa uwezo wa vilabu vyetu vya Simba na Yanga au Azam pia kuweza kumlipa mshahara ambao analipwa na Al Hilal itakuwa ni changamoto, ni bajeti ambayo itakuwa inaumiza. Lakini hatujui ni kitu gani kitaendelea, kama klabu ya Simba kweli wataweza kuweka pesa kuweza kumngoa huyu kocha kutoka nchini Kongo. Kocha mwingine aliyekuwa anatajwa sana ni kocha wa ASEC Mimosas au kocha wa vipaji. Ni kocha ambaye kwa barani Afrika ametengeneza vipaji vingi sana. Ikumbuka wachezaji wengi ambao wapo Yanga na hata Simba pia, tukizungumzia kina Kramo ameweza kuwatengeneza yeye. Ukiangalia wachezaji kama Pacome, wakina Aziz Ki pamoja na Konate ambaye hivi sasa anacheza nchini Australia, ni wachezaji ambao wameweza kutengenezwa na kocha huyu kutoka ASEC Mimosas. Na hata ukija kuangalia kwamba ASEC Mimosas karibia kila misimu mitatu wanauza sana wachezaji, lakini ni klabu ambayo imejihakikishia kucheza hatua ya makundi au hatua ya robo finali kwenye mashindano ya CAF. Kwa hiyo namna gani huyu kocha kama Simba watahitaji kumpata, wanatakiwa watumie nguvu waweze kufanikisha kwa ajili ya project. Lakini ugumu unapokuja kwa kocha huyu wa kutoka ASEC Mimosas, yeye ni kocha ambaye anahitaji project, kwamba unapomhitaji lazima akupe project kwamba mimi kwa muda wa kwa miaka miwili nitengeneze timu. Kwa hiyo ni kocha ambao Simba kama kweli watafanikisha kuweza kumhitaji, tunaweza tukasema watakuwa wamelamba dume na sio vingine, kwa sababu ni kocha ambaye ametengeneza sana wachezaji. Na Simba kwa sasa hivi kwa sababu wapo kwenye project ya kutengeneza timu za vijana, ingekuwa ni nzuri zaidi wakifanikisha kupata dili la kocha huyu kutoka ASEC, kwa sababu ni kocha ambaye anaamini sana kwenye swala la wachezaji vijana. Na ukiangalia kwa upande wa Simba, maana huyu kocha akija inawezekana kuna wachezaji wengi wakakosa namba, kwa sababu ukiangalia kuna wachezaji ambao umri umeenda kama wakina Saido, wakina Chama, ni wachezaji ambao umri wapo kwenye 30 above.
Kwa kocha huyu inaweza kawa ni changamoto. Kwa hiyo Simba wakimhitaji, na maana lazima watakubali transformation iweze kuendelea. Kocha mwingine ambaye anatajwa sana ni Steven Vandenbroeck, lakini naye mpaka sasa hakuna kitu chochote ambacho kimeendelea mpaka sasa. Hatujui ni kitu gani kama ni kweli, lakini inasemekana kocha mwenyewe aliweza kuzungumza kwamba yeye anahitaji kuweza kurudi Simba au kufundisha soka nchini Afrika Kusini, ndio sehemu ambazo yeye amezipendelea kwa ajili ya kuweza kufundisha soka na sio nchi nyingine. Kwa hiyo kama Simba wakipeleka ofa wakamhitaji, kwake yeye yupo tayari kuweza kufanya kazi nao, lakini kwa upande wa Simba inaonekana Steven Vandenbroeck sio kocha ambao ni pendekezo la uongozi wa klabu ya Simba. Kwa hiyo wanaangalia uwezekano wa kupata kocha mwingine, na kuna makocha wengi ambao wameweza kutajwa pia, na jina la kocha wa zamani wa klabu ya Dar es Salaam Young African maarufu kama Yanga, Nabi, ambaye kwa hivi sasa anaongoza ligi ya Morocco akifundisha mabingwa watetezi wa ligi hiyo FAR Rabat. Nabi amekuwa akitajwa sana na klabu ya Simba kwamba naye yupo kwenye miongoni mwa majina ambayo yanatajwa kuja kufundisha klabu ya Simba, lakini pia hata mtoto wake pia wa Nabi aliweza kuthibitisha taarifa hizo kwamba baba yake amehitajika na klabu ya Simba, lakini maamuzi ni ya baba yake mwenyewe pamoja na uongozi wa FAR Rabat na Simba wenyewe kama ataweza kutoa dau. Sasa mpaka saa hizi taarifa rasmi za kuthibitisha kwamba uongozi wa Simba umepeleka ofa kwa Nabi hazijathibitishwa kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hatujui ni kitu gani ambacho kinaendelea. Lakini taarifa ambayo ya kusikitisha ni mpaka sasa ni kutokana na kuwepo tu kwa tetesi makocha wao kutajwa, lakini mpaka saa hizi kwa taarifa ambazo sisi kama Kabwema TV tumezipata kwamba Simba kwa makocha hao wote wanne ambao wametajwa, makocha wakubwa ambao ukizungumzia Ibenge pamoja na Berk na kocha kutoka ASEC Mimosas na Nabi, inasemekana Simba kama vile wamechomoa. Sasa swali ambalo tunajiuliza ni kwamba uongozi wa Simba ukiwasikiliza wakifanya mahojiano na vyombo mbalimbali vya habari, wao wanazungumza ni viongozi ambao wanaweza wakatoa pesa, lakini swali linapokuja la vitendo, upande wa viongozi wa Simba kama vile wanakuwa na uzito fulani tofauti na wapinzani wao. Ukiangalia upande wa Yanga kupitia rais wao Engineer Hersi, wanapohitaji hata mchezaji au kiongozi ambaye amekuwa sana wa vitendo kuliko maneno, asilimia kubwa ameweza kufanikisha dili kubwa za watu tofauti tofauti. Sasa sisi kama Kabwema TV tutaendelea tu kukupa taarifa na info tofauti tofauti zinazohusu kocha mpya wa klabu ya Simba, kama ni nani ambaye ataweza kutangaza, kama ni Abdul Haq au ni kocha Florent Ibenge, na kama kweli Simba ataweza kufanikisha, labda waweza wakabadilisha maamuzi wakaamua kumpa Juma Mgunda kuweza kumrudishia timu, kwa sababu Juma Mgunda pia kwenye timu ya Simba ameweza kufanya vizuri. Ikumbukwe Juma Mgunda aliweza kuwafikisha klabu ya Simba kuweza kuingia hatua ya makundi kwenye klabu bingwa, lakini walikuja kumwacha wakaweza kumpa timu Robertinho ambaye hivi sasa wamemtimua. Na kwa sasa Juma Mgunda wapo kwenye timu ya wasichana au timu ya wanawake ya klabu ya Simba ambayo inajiandaa na michuano ya ngao ya jamii ya ambayo inatarajiwa kuanza mnamo Disemba 8, na pia kujiandaa na ligi ya wanawake, kwa sababu Simba pia wameweka nguvu kubwa kwenye ligi ya wanawake ili timu yao iweze kurudi kwenye mashindano ya kimataifa ya Africa Champions League kwa upande wa wanawake. Kikubwa tu ni kusubscribe channel yetu na kulike, kushare na kucomment kwa ajili ya au taarifa tofauti tofauti ambazo zitakuwa zinatokea muda mfupi mara baada ya vyombo tofauti tofauti au klabu kuweza kuthibitisha taarifa hizo.